Sikiaje baada ya kupata alama hizo? Mpashe mtazamaji jina lako kamili na alama ulizozipata.
Kwa majina kwanza ni Frank, namshukuru Rabuka kwa alama nilizozipata, kumshukuru.
Labda ulipata alama ngapi?
Nilipata alama 392.
Labda alama hizo ndizo ulikuwa unazitarajia?
Bana, ndizo hizo bana, ndizo hizo.
Hata walimu wako walikuwa wanatarajia?
Kusema kweli walimu sijui walikuwa wanatarajia nipate ngapi, lakini walijua nitafanya vyema.
Shule gani hii?
Shule ya Kisauni Baptist.
Kisauni Baptist.
Bana.
Labda pendekezo lako kwa serikali ni lipi kama mwanafunzi?
Pendekezo langu kwa serikali ni kwamba serikali izidi kujenga kwa mfano mashule zaidi ili wanafunzi wazidi kusoma, kwani elimu ndiyo nuru zagaa gizani.
Asante.
Kwa majina anaitwa Smith Mwangemi, nasoma shule ya msingi ya Kisauni, darasa la 8.
Naam, umesema unaitwaje?
Smith Mwangemi.
Okay, Smith. Unajisikiaje baada ya wewe hebu mpashe mtazamaji ulipata alama ngapi na unajisikiaje?
Mimi kwa ukweli na furaha isiyo na kifani, sababu niliweza kuzoa alama 391. Najua kuwa si kwa wengi, najua huko nje kuna watu ambao wanaweza kulia, lakini mimi ningependa kuambia kuwa kulia si dawa. Wewe alama ulizopata shukuru nazo na uendelee kutia bidii, kwani hii ndio kama the first step you have taken in your life. Now you are going to a second, that is the another step you have taken. So ningependa tu umakinike na uendelee kufanya bidii.
Labda kama mwanafunzi ulikuwa unatarajia kuweza kujizolea alama 391.
La hasha.
Naomba ongee kwa sauti. Hujambo?
Sijambo.
Songea kwenye kamera. Mpashe mtazamaji jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Atwiya Athman Hussein.
Na labda umesema unaitwa nani?
Atwiya Athman Hussein.
Oh, Atwiya. Naam, Bi Atwiya, labda utueleze umepata alama ngapi?
409.
Tueleze jinsi ambavyo ulivyofanya hadi ukajizolea alama hizo.
Nilifanya bidii sana na walimu wangu waliweza kunisaidia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kufaulu
Unapania kwenda shule gani?
shule ya upili ya Alliance.
Naam, labda siku zijazo unafikia kuwa nani? What is your dream in future?
Maybe being a pilot.
Naam, shukran sana. Labda wale wanafunzi ambao labda hawajafanya vyema ungependa kuambia nini?
Wasikate tamaa.
Hivyo tu. Ni siku ya pili baada ya matokeo ya KCPE kuweza kutangazwa, wanafunzi wa eneo la Kisauni wameonekana wamefanya vyema sana kuliko hizo miaka za nyuma, nao wazazi wakipendelea serikali iweze kuwapa sikio ndio posa waweze kuwasaidia katika ulipaji wa karo wanafunzi wao wanapojiunga na kidato cha kwanza. David Pastorword, Boss TV, Mombasa.